Yes of course, nam mambo vipi mtazamaji wa Rich Media, karibu sana tuzungumze ya michezo popote ulipo duniani, na tuko hapa kuzungumza mengi kweli kweli, hususan swala zima la kimichezo ambalo lina trendi sana, tutakufikishia popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Sasa dhumuni letu ni mara baada ya story trending ambayo imehappen this time around kupostiwa saa 5:59 usiku, kwa maana hawataamini, kaa tayari, kuna jambo kubwa ambalo litatokea Dar es Salaam Young Africans. Kuna makubwa ambao binafsi wenyewe watayafanya. Tukasema kwamba tusilikalie kimya, tulitolee wazi kweli kweli kuhusu swala zima kwa kile ambacho kimetrend, na inasemekana kwamba Makabi Lilepo huenda akaja katika ardhi hii ya Dar es Salaam Young Africans ambapo makao makuu yake yapo Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania. By the way, tutafanya voice na niko na mchambuzi atazungumza mengi kuhusu swala zima kwa kile ambacho kimetrendi na atazungumza swala zima la striker huyo Makabi Lilepo.
Naam, kwanza naitwa kama nilivyokuambia Emmanuel Elbarik, mmoja wa wachambuzi wa michezo nchini Tanzania, lakini kitu ambacho kina happen hivi sasa ni kuhusiana na Makabi Lilepo kujiunga na klabu ya Yanga, klabu ambayo imekuwa na historia nzuri sana kwenye ukanda wa Tanzania pamoja na Afrika Mashariki, lakini pia ndo mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa kwenye usajili wa Yanga kumhitaji Makabi Lilepo, kama ulivyowahi kumsikia pia kocha Gamondi baada ya mchezo ya wiki ya wananchi alisema kwamba anahitaji kupata mshambuliaji ambaye anaweza kuwa kumaliza kiu ya magoli pale kwenye kikosi chake cha Yanga. Kwa nini? Anasema anahitaji mshambuliaji ambaye anaweza kuwa kwenye nafasi tatu akazitumia nafasi mbili akafunga, lakini au kwenye nafasi hizo zote tatu akafunga zote. Kwa hiyo kwa washambuliaji ambao wanao hivi sasa, Hafiz Konkoni alisema kuwa bado hajawa fiti kiasi hicho, lakini pia kwa upande wa Kennedy Musonda ameonekana kuwa si bora kiasi kile kama vile ambavyo alikuwa akitarajia. Hivyo hivyo kwa Clement Mzize ambaye ameendelea kujifunza kwa wengine. Kwa hiyo usajili wa Makabi Lilepo kwa Yanga hivi sasa inaonyesha dhahiri shahiri kwamba Yanga inahitaji kufanya vizuri kimataifa, lakini pia Yanga itafaidika na nyota huyu kwa sababu amekuwa na uzoefu mkubwa sana kwenye michuano ya CAF. Amecheza akiwa na AS Vita, lakini pia akiwa na El Hilal Omdurman ambayo ilitokea hatua ya makundi msimu uliokwisha 2022 23 akiwa na kikosi cha El Hilal Omdurman. Kwa hiyo kuja kwake Yanga ataongeza kitu kikubwa sana hususan kwenye safu ya ushambuliaji pale mbele akidabo na Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize, lakini nyuma yake akicheza Stephane Azizki ambaye ameonekana kwa msimu huu kuwa na kiwango bora sana. Kwa hiyo naiona Yanga ambayo itakuwa na ufungaji wa magoli mengi zaidi ikiwa kama Makabi Lilepo atamtambulisha leo saa 5:59 usiku.
Sawa, tumesikia story hapa na imekuwa kiapa this time around. Sasa kwa swala zima la wataamini, pengine labda unaweza kuona Makabi Lilepo anaweza kumpindua kweli kweli ama kushika mikoba ya bwana Fiston Kalala Mayele.
Kwa kushika mikoba inawezekana. Kwa nini nasema inawezekana? Huu ni mpira, ni mchezo wa wazi, sio kwamba ukishaweka makucha yako ndio imetoka. Kwa mpira inawezekana. Kwa nini nasema inawezekana? Ukimwangalia Makabi Lilepo pamoja na Fiston Mayele wote wanatokea DRC Congo, lakini pia kwa namna ambavyo wanacheza nyota hawa wamekuwa wanafanana. Tena Makabi Lilepo naweza nikasema ni bora zaidi akiwa kama ni bora zaidi ya Fiston Mayele. Kwa nini nakwambia hivi? Tunakumbuka kipindi El Hilal Omdurman inakuja Tanzania kucheza na Dar es Salaam Young Africans, kuna mipira au kuna movement ambazo ulikuwa ukimwona Makabi Lilepo unasema yes, huyu ni striker hatari zaidi. Lakini kuna nafasi ambazo tumemwona kwa msimu uliokwisha, hata baadhi ya mashabiki wa Yanga walikuwa wakimlalamikia Fiston Mayele kwamba amekuwa akikosa nafasi nyingi zaidi, lakini anafunga nafasi chache. Wengine walikuwa wanasema kwamba kama Fiston Mayele angekuwa makini zaidi, huenda msimu uliokwisha angemaliza na zaidi ya hata magoli hayo 17 aliyomaliza nayo. Kwa hiyo namuona Makabi Lilepo akija kuanzisha ufalme mpya ndani ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia namuona akija kutajwa kama mmoja wa washambuliaji bora zaidi ambao watakuwa wamewahi kucheza kwenye NBC Premier League, ligi nambari 5 barani Afrika. Kwa hiyo nampa nafasi kubwa ya kufanya vizuri akiwa na kosta Yanga, lakini pia nampa nafasi kubwa zaidi ya kuisaidia Yanga hasa kwenye michuano ya kimataifa ambapo kwa msimu huu unaokuja 2023 2024 Yanga wamejiwekea kufika hatua ya makundi, right? Kwa hiyo naiona kama anakwenda kutimiza ile kitu ambacho walikuwa wakikihitaji, na mchezo wao wa mwisho dhidi ya El Merreikh inasemekana kuwa Makabi Lilepo atakuwa kwenye jezi ya wananchi, na ndio maana unaona mpaka hivi sasa jezi nambari 6 kwa Yanga haivaliwi. Hii ni special kwa ajili ya Makabi Lilepo.
Sawa, of course, na katika pita pita zangu nimeshuhudia kocha Miguel Gamondi, kocha Mwargentina, ambazo stories na trending, amesema anahitaji striker mmoja kuelekea naye katika mchezo dhidi ya Al Merrikh ya kule nchini Sudan ambapo atachezea Rwanda. Hii vipi bwana?
Anahitaji striker moja, inategemea na yeye anavyoona, lakini kwa mchezo wa El Merreikh kule Sudani ni mchezo mgumu ambao inahitaji wachezaji ambao wana experience kubwa ya kutosha, right? Kwa hiyo akipata nyota ambao wako vizuri zaidi kule mbele, Anaweza kushinda mapema sana, lakini kwenye mchezo huo mimi naiona Yanga inaenda kushinda, hususan kwa ujio wa Makabililepo ambaye tunamzungumzia hivi sasa. Naona kabisa Yanga inakwenda kushinda hivi mapema sana, kwa sababu hata kocha wa Almerrikhi mwenyewe amesema kuwa ana kibarua kizito mbele ya Yanga. Unajua Yanga imekuwa na historia kubwa sana barani Afrika, hasa mara baada ya kufika kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho last season 2022-23 wakatolewa na USM Alger. Kwa hiyo kila timu ambayo imekuwa ikikutana na Yanga imekuwa ikipata wasiwasi mkubwa sana, kwa sababu waliona Yanga ya kocha Nabi, lakini hivi sasa pia wanaiona kocha Yanga ya kocha Gamondi ambayo kwenye michezo tu kadhaa ambayo imeshacheza, hususan michezo mitatu ya mwisho, imefunga magoli 15 na kuruhusu goli moja. Ni statistics ambazo kwa timu yoyote ile ambayo ina akili timamu lazima hiyo inaogopa kukutana na timu hiyo. Kwa hiyo ni dhahiri shahiri Yanga wanaweza kwenda kushinda huko mbele, kwa sababu naamini wana safu bora ya ushambuliaji, hususan kuongezeka kwa Makabililepo pale mbele.
Sawa, Makabililepo ataongezeka, lakini pia vipi kuhusu Hafiz Konkoni? Na wengi tumetegemea kumwona kwamba ndo atalisi mikoba sahihi kabisa ya Bwana Fiston Kalala Mayele.
Kwa Hafiz Konkoni kocha alituambia bado hajawa vizuri, si ndio? Kwa hiyo apewe muda wa kutosha. Kwa hiyo mimi nadhani apewe muda wa kutosha kama vile kocha ambavyo alivyosema, lakini kidogo mimi naweza kusema kuwa Makabili Hafiz Konkoni kufananishwa na Fiston Mayele, nadhani sasa hapo tutakuwa tunamkosea heshima Fiston Mayele, kwa sababu Hafiz tu kwa mechi kadhaa ambazo nimemuona, nadhani kuna mapungufu ambayo bado anayo. Ikiwa kama atarekebisha, yes, anaweza kumfikia Fiston Mayele, lakini kwa hivi sasa ni ngumu kusema sana kwamba Hafiz Konkoni ni mbadala sahihi wa Fiston Mayele kwa pale kwenye kikosi cha Yanga, kwa sababu amekuwa na mapungufu mengi mengi, amekuwa akimisi mpira, amekuwa muda mwingine hawezi kukaa kwenye position ambayo ni sahihi. Kuna mechi pia ya mwisho na JKT Tanzania ambapo kuna mpira mmoja ulipigwa ni mrefu. Hafiz tunafahamu ni mrefu kuliko Clement nani Kibabage, lakini mwisho wa siku aliluka Konkoni akaukosa, mwisho wa siku Kibabage akaupata. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri shahiri kwamba bado ana matatizo mengi ambayo anahitaji kuyafanyia kazi ili aweze kuwa bora zaidi kwenye kikosi cha wananchi, pengine pia aweze kuwasaidia wananchi kufikia yale malengo ambayo wanahitaji kwa msimu huu, kutetea ubingwa wa ligi kuu, kufika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kutoa ubingwa wa kombe la Azam. Yeah.
Sasa pengine labda unaonaje Yanga sasa hivi 2023 2024 msimu mpya na kuelekea katika mechi ya tarehe 16 ya mwezi wa 9, utabiri wako ni upi?
Yanga kwa sasa imekuwa bora zaidi hususan kwenye uwezo wa kufunga magoli, kwa sababu misimu kadhaa nyuma ilikuwa ni ngumu kuiona Yanga ikishinda magoli 5 kwenye mchezo mmoja, lakini pia kwenye mchezo dhidi ya Almerrikh karata yangu inakwenda kwa Yanga kwa namna ambavyo wanacheza, lakini pia Almerrikh wanaathirika kwa sababu nchini kwao pia kuna vita. Kwa hiyo kama kuna vita ni dhahiri shahiri watachezea mechi Rwanda, kwa hiyo itakuwa ni nafasi kubwa sana kwa Yanga kushinda Rwanda. Tunafahamu rais wa Rwanda Paul Kagame ni shabiki kindakindaki wa Yanga. Kwa hiyo ni kama vile Almerrikh amempelekea mechi nyumbani Rais Kagame. Vivyo hivyo pia kuangalia kutoka Tanzania kwenda Rwanda si mbali sana. Kwa watu ambao wako Mwanza, nimeona wa mashabiki wa Yanga pale Mwanza wanakwenda kwa shilingi 55,000. Kwa hiyo ni kama hata Costa tano ngapi, kwa sababu ni nauli kubwa kuliko hata kuja kumbe hata Dar es Salaam, kwa sababu kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam ni kama 100,000 na kutoka Mwanza mpaka Rwanda ni kama 55,000. Kwa hiyo mashabiki wanaweza kwenda pale kutazama mchezo na kurejea tena pale kwao. Kwa hiyo naipa nafasi kubwa sana Yanga kufanya vizuri kwenye mchezo huo unaokuja. Yep.
Basi tuone leo saa 3:59 hawataamini. Kaa tayari.